Rafiki yake asikione wala asile pamoja naye. Karibu naye kukawa na meza, akaficha huko chakula chake kizuri kabisa kitamu. Rafiki yake anasubiri nje, kuna nini? Mbona kama kuna ishara ya watu? Alipoficha kile chakula, akaenda kumfungulia rafiki yake. Ah, karibu sana, habari za siku na nini na nini. Rafiki yake akasema, bwana, nashukuru, nimefurahi kukuona kwa sababu sijakuona siku tatu hizi. Nyuma ya mawili pale kijiweni nikaogopa sana. Masi jambo bwana, hakuna kilichotokea, nimeamua kufanya mambo yangu hapa nyumbani, lakini baadaye tutaonana. Basi mimi napita sikai. Sasa kule chini ya meza alikoficha, kumbe kuna paka anafurahia sikukuu. Kaja na mwambia huku kule sahani ya msosi inasafishwa na paka. Amemsindikiza rafiki yake mpaka getini. Nirudi sasa niendelee kupiga msosi wangu, anakuta sahani nyeupe. Sasa ukawa ugomvi yeye na paka, kukimbizana na paka ndani. Muone hasara ya uchoyo ndugu zangu. Hata kile ambacho nafikiri unacho unakikosa. Uchoyo haulipi. Uchoyo haulipi. Kumbe ukarimu ndio unatujalia mambo mengi. Ndio jambo la kwanza hilo, ukimtendea mtu jambo Mungu anakurudishia maradufu. Kanuni ya pili, sisi wenyewe tuwe Kristo kwa wengine. Kanuni ile ya kwanza, tumuone Kristo katika wenzetu na ili tuwatendee vizuri. Kanuni ya pili, sisi wenyewe tuwe Kristo kwa wengine. Hivyo tumfanye Kristo awepo ulimwenguni kwa kushiriki upendo na huruma yake. Tangu tulipobatizwa sisi tunaingia kwenye kundi la mitume, kundi la manabii, kundi la walimu. Tunamwakilisha Kristo. Na hivi tunapaswa kuishi zile tabia za Kristo, kumwakilisha Kristo katika kila hatua ya maisha yetu. Mtume Paulo katika somo letu la pili anatukumbusha kwamba kwa ubatizo wetu tunazaliwa katika Kristo, tunakuwa wana warithi wa Mungu. Hivyo ni wajibu wetu kudhihirisha hiyo tunu njema iliyopandwa ndani mwetu. Tuwe wajumbe waaminifu wa Kristo na kuukarabati binadamu uliochakaa kwa ukarimu wetu wa Kikristo. Kumbe tukiwa wakarimu, tukiwa watu wa kutenda mema, tukiwatendea watu mambo mazuri, Kristo tunamwakilisha. Yeye alipokuwa anafundisha kwenye miji na vijiji mbalimbali, aliwaonea watu huruma, baadaye akawahudumia, akawapa upendo wake. Injili inaziunganisha hizo kanuni mbili pamoja, kumuona Kristo katika wengine na kuwa Kristo kwa wengine. Inatoa mwito wa upendo kutoka kwa Kristo mwenyewe. Tuyaishi maisha yetu katika upendo. Baba yetu wa mbinguni ndiye aliyetupenda kwanza hata akamtoa mwanawe pekee afe kwa ajili yetu. Nasi tunapaswa kumpenda Mungu kwanza, kuliko wazazi, kuliko watoto. Tumpe nafasi ya kwanza, alafu mengine yatafuata. Tupende Mungu kwa moyo wetu wote, kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote. Kila tunapoanza siku zetu, basi tumweke Mungu mbele, tusali, tushukuru ili aendelee kututendea yale tunayoyatamani. Tushukuru kwa mema mengi anayoendelea kututendea na tuendelee kumuomba. Jitahidi sana isipite siku bila kutenga muda wa kusali. Unapoenda kwenye shughuli zako, kabla hujafungua biashara zako na kupokea wateja, sali. Ombe Mungu akusaidie wahudumie vizuri wateja wako. Unapoenda shambani, kabla ya kuanza kulima, sali tuweze kufanya kazi vizuri na pia usiweze kuumia au kung'atwa na wanyama wakali. Hapo tutaweza kuichukua misalaba yetu na kumfuata Kristo kila siku bila kukata tamaa. Sala ni nguvu, sala Kudumisha mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu. Ni mara ngapi ndugu zangu tunakosa kumwona Kristo ndani ya wengine?